Nisaidie kumgeukia jirani ambaye umekaa karibu naye mkono wa kulia, mshike mkono, mwambie karibu katika ibada hii. Mwambie wewe ni mtu wa muhimu sana, umependwa sana na Bwana.
Sana na Bwana,
Mwambie na pastor anakupenda na wewe ni mtu wa muhimu sana.
na pastor anakupenda, na wewe ni mtu wa muhimu sana.
Mgeukie na yule mtu wako aliyekaa mkono wa kushoto, mtikise tena, mwambie wewe ni mtu wa muhimu, wewe umelindwa na umeletwa hapa kwa kusudi,
Wewe ni mtu wa muhimu, wewe umelindwa na umeletwa hapa kwa kusudi, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Mwambie ninakupenda, mwambie na pastor anakupenda, katika jina la Yesu.
Nakupenda, na pastor anakupenda, Katika jina la Yesu.
Weka makofi kwa Yesu. Weka tena makofi kwa ajili ya katibu wetu mkuu tafadhali. Tunamshukuru Mungu ya kwamba amemrudisha salama, na tunasimama kusema tuko pamoja nawe katika yote ambayo umeyapitia. Wewe ni mtu wa muhimu sana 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 sana, na tunasimama kukupa pole kwa ajili ya msiba ambao ulipata kwa baba yako, na tunakuhakikishia kwamba tunaendelea kusimama pamoja nawe katika siku hizi ambazo ziko mbele yako. Amina. Usiogope, Mungu akawe ngome yako. Amina. Jamani, situmpe Yesu makofi tena kwa ajili ya Mungu wake. Hallelujah. Thank you Jesus. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Nimefurahi sana kuwaona na najisikia furaha sana kuwahudumia. Amina.
Amen.
Ya, na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwezi huu wa 7 ambao tunaelekea kumaliza maliza. Mwezi wa 8 ni mwezi ambao nautazamia kwa shauku kubwa sana. Amina.
Amen.
Ya, kwa sababu tuna mkutano wetu mkuu wa mwaka kuanzia tarehe 9, 10, 11 na 12 ambao utaambatana na semina ya wachungaji. Kwa hiyo kama kuna mchungaji yoyote unanisikiliza kokote uliko, tutakuwa na semina maalum kabisa ile ya wachungaji ya kila mwaka. Tuna sehemu za kulala kwa wachungaji wote wanaotoka mbali. Kuna chakula na vinywaji na vyote ni bure kabisa. Amina.
Amen. Amen.
Ya, wachungaji wanakaribishwa kuhudhuria kuanzia tarehe 8 ya mwezi wa 8 na kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa na hiyo semina yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kama kuna mchungaji unanisikiliza, tunakukaribisha sana, na tunawakaribisha pia washirika wote wa makanisa ya MTBC kokote kule waliko wanakonifuatilia na kunisikiliza. Tunawakaribisha sana, tunawatarajia kwa shauku kuu. Amina.
Amen.
Tumewaandalia sehemu nzuri za kulala, tumewaandalia chakula kizuri kabisa, chakula kwa siku zote hizo ambazo watakuwa hapa. Zitakuwa ni siku 6 zilizojaa baraka ya kimungu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tayari watumishi wote ambao nilisikia ndani ya moyo wangu waje kuhudumu katika kongamano hili wamekwisha kuthibitisha, na tutakuwa na watumishi kadhaa ambao watakuja kutuhudumia. Tutakuwa na semina wachungaji na watendakazi wa madhabahuni, watumishi wa Mungu, watu wote walio na wito wa Mungu kila siku kuanzia tarehe 9, siku ya tarehe 9, 10, 11 na 12 itakuwa inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Kwa hiyo kila siku saa 2 asubuhi mpaka saa 9 mchana itakuwa ni semina hiyo kwa ajili ya wachungaji na watendakazi wa madhabahuni, lakini watu wote walio na wito. Amina. Na kuanzia saa 10 jioni, saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku, saa 10 jioni mpaka saa 1 na usiku itakuwa ni kongamano la mguso wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kongamano la mguso wa Roho Mtakatifu ambalo linakaribisha watu wote. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa kuhudhuria. Amina.
Amen.
Tuna watumishi wa Mungu, mababa wa kiroho ambao watakuwepo. Tuna watumishi wa Mungu watendakazi pamoja nami katika kazi hii ya Mungu, lakini tuna watumishi wa Mungu wachungaji kutoka katika makanisa ya MTBC pia ambao watakuja kuhudumu, lakini praise team mbalimbali na praise team za makanisa ya MTBC zitakuwepo kwa ajili ya kuhudumu. Amina. Tayari mtumishi wa Mungu Askofu Donald kutoka Dar es Salaam amekwisha kuthibitisha atawasili tarehe 7 akitokea nchini Uganda ambako atakuwa ametoka kufanya huduma. Yeye pamoja na mke wake watakuja na kuhudumu. Amina. Lakini tuna watumishi wengine mababa, mtumishi wa Mungu Askofu Lazaro Kiriama atakuwepo kwa ajili ya kuhudumu katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwepo mtumishi wa Mungu Askofu Nixon Kalinga kutoka Dar es Salaam, na yeye atakuja na kuhudumu katika kongamano hili. Kuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Mtume, huyu anaitwa Mtume Nixon Osumba kutoka Nairobi, Kenya. Atakuwepo pamoja nasi kutubariki na neno la Mungu. Atakuwepo mtumishi wa Mungu Pastor T Mwangi kutoka kanisa la Life Church kule Limuru, Nairobi, Kenya, na yeye atakuja na kubariki maisha yetu na Mungu atakwenda kutuhudumia sana. Lakini nitakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Rush, na yeye kutoka Nairobi, Kenya, na hao wote watakuwa wakitubariki. Amina. Lakini atakuwepo Pastor Elizabeth kwa ajili ya kutubariki na kuyahudumia maisha yetu kwa neno, lakini kwa uimbaji.
Amen. Amen.
Lakini nitakuwepo mimi kuwahudumia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutakuwa na mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe pamoja na mume wake pamoja na timu yake kutoka Dar es Salaam ambao watakuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutuhudumia, lakini kwa ajili ya ibada ya sifa na kuabudu ambayo itakuwepo tarehe 14 kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 1 usiku. Amina. Lakini siku ya Jumamosi tarehe 13 tutakuwa na maombi ya masaa 9 mfululizo ambayo tutakuwa tukiomba, na nataka niwashe vipawa vyote na kuinua vipawa vyote ambavyo vimelala ndani ya watu katika siku hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini zaidi sana nitaku-ignite, nitakuanzisha kwa moto mpya wa uamsho mkuu ambao Mungu anakwenda kuuleta katika nchi yetu na katika bara letu la Afrika. Mungu ameniambia hivyo kwa ajili ya uamsho mkuu unaokuja. Na Mungu anaenda kuwatumia watu wa kawaida, wengine hawajaenda hata theological school, hawajaenda katika shule za Biblia, anaenda kuwatumia watu katika uamsho huu mkuu. Na Mungu ameniambia, na napoendelea kuomba kwa ajili ya jambo hili, Mungu anaendelea kujifunua taratibu akiniambia anataka kuleta uamsho katika kila sekta, katika kila sekta. Kwa hiyo kama ni madereva, Mungu atakutumia kwa madereva wenzako kuleta uamsho mkuu. Kama ni mtu wa tourism, Mungu atakutumia katika tourism industry kuleta uamsho mkuu. Kama ni mfanyabiashara, Mungu atakutumia kwa wafanyabiashara wenzako kuleta uamsho mkuu. Kama ni mwalimu, Mungu atakutumia kwa walimu wenzako kuleta uamsho. God is going to use mere men. Mungu anaenda kutumia watu wa kawaida kabisa kwa ajili ya uamsho huu mkuu ambao Bwana anakwenda kuachilia.
Watu wa kawaida kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jiandae sana kuhakikisha ya kwamba unakuwepo katika semina hii na katika mkutano wetu huu wa mwaka huu wa 2022 kuanzia tarehe 9, 10, 11, 12, 13 na 14. Na ni bure kabisa, bure kabisa. Uhitaji kuchangia chochote, ni bure kabisa. Chakula, vinywaji na sehemu ya kulala ipo bure kabisa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na niwashukuru wale wote ambao wanatoa fedha kuhakikisha ya kwamba tunafanikisha jambo hili. Asante kwa wale ambao wameshasimama nami kifedha. Nimepokea fedha kadhaa ambazo tayari zinanipa uhakika wa kufanya kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kifedha vile ambavyo unajitoa, lakini asante kwa ajili ya vyakula, wale ambao wanatoa vyakula ili kuhakikisha kwamba tunapata vyakula vyote. Lakini asante kwa wale ambao wanatoa vinywaji ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika jambo hili. Asante kwa wale ambao pia wanaendelea kufikiria ya kwamba nini wafanye. Mungu akubariki sana. Wakati utakapofika utaweza kufanya. Na wale wote walioniahidi vyakula au vitu mbalimbali unaweza ukavileta sasa, isipokuwa tu vile ambavyo vinaweza vikaharibika. Kwa hiyo vile ambavyo vinaharibika utaniletea wakati wa kongamano, lakini vile ambavyo haviharibiki, mchele, mafuta, sijui nini, unaweza ukaanza kuvileta sasa, na administrator wetu atavipokea. Mama mwenyekiti wetu Dionisia atakuwa ni miongoni mwa watu wanaopokea. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya katibu wetu amerudi, na yeye atakuwa miongoni mwa watu ambao watavipokea. Leta zile fedha uliahidi, wafikishie watu hawa na zitakuwa zimefika. Nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakinitumia, wengine wako mbali na wamenitumia tayari kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Wengine wako nje ya nchi na wameendelea kunitumia fedha. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha kongamano hili. Mungu akubariki sana sana sana. Na najua kuna watu wananifuatilia pia wakiwa mbali sana nje ya nchi, na unatamani kuwa sehemu ya kongamano hili.
Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba za simu ambazo unaziona chini ya skrini yako, lakini pia unaweza ukatoa moja kwa moja katika akaunti zetu za benki kama unavyoiona chini ya skrini yetu, lakini pia katika namba hizo za simu ambazo zinapita chini ya hiyo skrini. Mungu akubariki sana wakati utakapokuwa ukifanya hivyo. Wachungaji, ninawasihi sana, ninawakaribisha. Mungu awabariki sana. Kama mnavyojua ya kwamba MTBC huwa hatufanyi mchezo. Kila kitu tunachokifanya tunafanya kwa standard na ubora wa hali ya juu. Mwaka huu hatuna mpango wa kushusha standard, badala yake tunataka tuongeze kwenda standard nyingine tena. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unaendelea kusimama pamoja nasi kuhakikisha jambo hili linafanikiwa na linakuwa sawa sawa kabisa. Lakini Mungu awabariki wale wote ambao wanaendelea kunisupport kuhakikisha kwamba tunapatengeneza kanisani hapa na panakuwa mahali pazuri sana. Na wiki hii ijayo tutakuwa tukiendelea kumalizia hapa. Namshukuru Mungu tumeshapata materials zote za kumalizia hapa, ziko pale nje tayari kwa ajili ya kumaliza hii kazi iliyoko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nina logo kali sana inakuja hapa nyuma siku za hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na panaenda kuwa pazuri mahali hapa. Mwambie yako panaenda kuwa pazuri sana.
Panaenda kuwa pazuri sana.
Nataka kubadilisha kapeti hili. Mungu akubariki sana ukikiguswa. Nahitaji mita 30 za kapeti hili. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akikugusa kufanya hivyo, fanya hivyo na Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you Lord. Hallelujah. Twende kwenye neno la Mungu. Amina. Twende kwenye neno la Mungu ili kuhakikisha kwamba sasa kila kitu kinakaa vizuri. Niko katika mfululizo ambao ninazungumza kwa habari ya nguvu ya maombi. Hebu sema nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Sema tena nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Sema tena nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Kabla ya Mungu kufanya jambo kubwa lolote katika ulimwengu huu, huwa lazima litanguliwe na maombi. Na wale ambao wamekuwa wakinifuatilia katika mfululizo huu wanaelewa ya kwamba maombi sio kuelezea shida na matatizo ulionayo, lakini maombi ni kutangaza neno la Mungu katika hali ile ambayo unaipitia. Maombi ni kutoa ridhaa kwa mbingu, yaani Mungu au Mungu, ili kuhakikisha kwamba mbingu inaingilia kati katika yale ambayo unataka yapate kuingiliwa kati. Kwa hiyo tunapofanya maombi tunatoa ridhaa katika kwa ulimwengu wa roho ili kuhakikisha kwamba inaingilia kati kile ambacho tunataka kukifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimezungumza sana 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 kwa habari ya somo hili, na nikazungumza vitu ambavyo sio maombi na ni vitu gani ambavyo sio maombi. Kwa hiyo tumeona sana. Sasa nimefika mahali leo nataka nizungumze namna gani unaomba. Namna gani unaomba. Lengo la somo hili ni kuhakikisha ya kwamba kila maombi ambayo unayaomba yanajibiwa. Ndio lengo. Bwana asifiwe sana. Lengo, kama unaandika, la somo hili ni kuhakikisha ya kwamba kila ombi unaloliomba linajibiwa. Ni mpango wa Mungu. Kama nikifanya maombi 10 nipokee majibu 10. Nikifanya maombi 1000 nipokee majibu 1000. Nikifanya maombi 10,000 nipokee majibu 10,000. Sio mpango wa Mungu unafanya maombi 5 alafu haupokei kabisa jibu hata moja, au unapokea jibu moja. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba ninapofanya maombi 5 nipokee majibu 5. Bwana asifiwe sana. Au ikiwezekana 6, lakini isiwe chini ya maombi ambayo nimeyafanya. Bwana asifiwe. Sasa wengi wetu tunashuhudia ya kwamba kuna vitu vingi sana huwa tunaombea na bado hatuoni matokeo ya kule kuomba kwetu. Bwana asifiwe sana. Sasa lengo la somo hili ni kuhakikisha kwamba linakufanya uweze kuomba na kupokea matokeo ya maombi ambayo unayaomba. Bwana asifiwe sana. Na niliwaambia watu katikati ya wiki, na naomba nirudie, lakini nilisema pia Jumapili iliyopita ya kwamba namna ya kujifunza kuomba sio kuomba. Namna ya kujifunza kuomba sio kuomba. Namna ya kujifunza kuomba ni kukaa chini na kufundishwa kuomba, alafu ndio ufanye mazoezi ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana tumejifunza maombi kwa namna isiyokuwa sahihi, kwa sababu tumejifunza maombi kwa kuangalia watu wengine wakiomba vipi, na kutoka pale tumeiga wanavyoomba, Na kama mtu uliiga mtu ambaye alikuwa anafanya makosa katika maombi, wewe pia utafanya makosa katika maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namna sahihi ya kujifunza maombi ni kukaa chini na kurudi katika neno la Mungu kujifunza, ili kuona ya kwamba unawezaje kufanya maombi yenye matokeo. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaamini katika matokeo yanayotoka katika maombi. Sitaki kufanya maombi ambayo sioni matokeo. Ninatamani nikifanya maombi mawili nione matokeo. Bwana asifiwe sana. Na ndio shauku yangu na ndio maombi yangu ya kwamba kila anayefanya maombi aweze kuona matokeo. Kwa hiyo leo nataka nizungumze kidogo namna gani tunaomba. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza, ni ruhusu pale. Haya nimeyazungumza katikati ya wiki na si vibaya nikiyarudia, na labda niseme tu jambo hili, naendelea kufundisha somo hili katikati ya wiki. Kwa hiyo tafadhali sana, kama una nafasi basi jitahidi unapata nafasi kuja ili niweze, ninapozungumza unakuwa unaelewa zaidi. The more you hear, the more you understand. Kwa kadri unavyosikia ndivyo ambavyo unapata nafasi ya kuelewa. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza inasema hivi: naye alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha kuomba, Yesu, mmoja kati ya wanafunzi wake akamjia na kumwambia, Bwana, tufundishe sisi namna ya kuomba au namna ya kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo wakiomba. Kwa hiyo nimesema hivi, namna ya kujifunza kuomba sio kumwangalia mtu anaomba alafu na wewe unaanza kuomba. Namna ya kujifunza kuomba ni kumuuliza yule anayeomba anawezaje kuomba, ukae chini akufundishe, akuelekeze, akupitishe katika maandiko, ujae wingi wa neno ndio uweze kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujifunze habari ya maombi. Na kati ya vitu ambavyo vinanisikitisha ni jamii ya walokole pekee isiyotaka kujifunza. Ni jamii ya walokole pekee ambayo ndio waga inafanya assumption, inafanya tu kuhisia ya kwamba tayari ninajua. Lakini ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba tunatoa muda wa kutosha kujifunza. Wengi wetu hatutaki kujifunza, na ndio maana hatuoni matokeo ya maombi tunayoyafanya. Kwa hiyo ni lazima tuwe tayari kujifunza kuweza kuomba. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe au tuzungumze namna gani unaomba, namna gani unaomba. Bwana sana. Na ukielewa kanuni hizi ninazokwenda kufundisha, hakuna maombi utakayoyafanya na yasitoe matokeo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 5. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 5 na kuendelea mpaka kule chini, anasema maneno haya. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 5 na kuendelea. Yesu Kristo anasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki. Hebu mwambie jirani yako, unapoomba, unaposali, usiwe kama mnafiki. Wanafiki wanafanyaje? Kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Kwa hiyo wanafiki ni watu wanaofanya maombi ili waonekane na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ninavyozungumza ambavyo nimekuwa nikizungumza, maombi sio mpangilio wa maneno mazuri ambayo unaweza ukaelezea kwa Mungu. Maombi ni matamshi ya neno la Mungu katika hali unayoipitia. Bwana asifiwe sana. Sasa matamshi haya hayatakiwi tu kuwa yanatoka kichwani, lakini anatakiwa kuwa anazaliwa kutoka katika kilindi cha moyo wako. Kwa hiyo Yesu anatuambia tena, mnaposali msiwe kama wanafiki ambao wanasimama taka kuomba tu na kuzungumza mambo ili waonekane na watu. Anasema hivi, ili waonekane na watu. Anasema hivi, amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo mtu anayefanya maombi kwa lengo la kuonekana amekwisha kupata thawabu yake. Na kuna watu wengi sana ni mabingwa wakiwa kanisani kama hivi, katikati ya watu ndio wanajidai wanaweza kuomba kweli. Watainua viti, watapiga makelele, Watafanya makelele makubwa, watatumia sauti kubwa, watabadilisha sauti, wataanza kuzungumza kama simba na kuunguruma kama simba, ili kila mmoja aweze kutishika na kusema, hey, jamani najua kuomba. Lengo sio kuonyesha kwa watu najua kuomba. Lengo ni kusababisha mbingu iweze kusikia na kusababisha tokeo katika maisha ya damu na nyama. Haleluya. Naweza nikazungumza maombi ya manong'ono, lakini yakasababisha matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa sisemi tu mfanye maombi ya manong'ono, nasema tu unaweza ukapiga kelele, lakini unapopiga hizo kelele lazima tuone matokeo yake katika ulimwengu wa damu na nyama. Mstari wa 6 anasema maneno haya, Mathayo Mtakatifu 6:6 anasema hivi, bali wewe, hebu mgeukie jirani yako amwambie, wewe unaposali ingia katika chumba chako cha ndani.
Ingia katika chumba chako cha ndani.
Sasa twende katika chumba cha ndani. Chumba cha ndani ni wapi? Chumba cha ndani sio pale nyumbani kwako kwenye kale kachumba ka self contained uliko nako, unaenda pale pembezoni ya kitanda upige magoti. Hakuwa anamaanisha kuingia katika chumba ukajificha katika namna ile. Japokuwa katika mambo ya damu na nyama inaonekana katika namna hiyo. Na ndio maana hili andiko walokole wanatupigia sana, watu wengi sana wanatushambulia walokole wakisema huwa tunapiga makelele kwa sababu sisi tunapiga makelele. Hakuwa anamaanisha kwenda kujifungia ndani ya chumba. Sasa twende taratibu. Chumba cha ndani ni nini? Bwana asifiwe sana. Anaposema ingia katika chumba cha ndani, anaposema kuingia katika chumba cha ndani, anazungumza kwa habari ya sisi kurudi ndani ya moyo wetu.
Amen.
Kwa hiyo maombi lazima yazaliwe katika msingi wa ndani wa moyo. Kwa hiyo unarudi moyoni. Utanielewa tu vizuri sana leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema ingia katika chumba chako cha ndani na ukiisha kufunga mlango. Anapozungumza kufunga mlango huu, azungumzi kufunga mageti kama yale, maana vinginevyo tungekuwa tunaomba hapa tumejifungia kabisa, hakuna kitu kinachotoka kule nje. Anaposema kufunga mlango, maana yake ni kutoka katika masumbufu ya ulimwengu huu, kutoka katika shida yako, yani kujitoa.
Amen.
Ni kweli nina shida, lakini sasa ninahamisha frequency, ninahama katika kuliangalia shida yangu na ninarudi rohoni. Shida ni kweli iko pale, lakini siioni kwa sababu nimefunga mlango. Ninachokiona mbele yangu ni Mungu, ninachokiona mbele yangu ni nguvu za Mungu, ninachokiona mbele yangu ni uweza wa Mungu kufanya katika kile ninachokipitia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo anasema ingia katika chumba chako cha ndani, ukiisha ufunge mlango na usali mbele za Baba yako aliye silini. Kwa hiyo maombi yanafanyikia silini.
Siri.
Twende taratibu utanielewa. Maombi ni tendo linalofanyikia silini, sehemu ya ndani ya moyo, lenye matokeo kwa nje.
Yes.
Tunachokiona nje ni matokeo ya kazi iliyofanyikia silini. Kwa hiyo unaingia rohoni, unaingia moyoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utanielewa vizuri sana. Katika kitabu cha Mathayo anazungumza hivi, nafikiri ni Mathayo au Luka, anasema hivi, moyoni ndipo pamejaa. Anasema kinywa cha mtu kinayanena yale yaliyoujaza moyo wake. Ndani yako umejaza nini?
Yes.
Kwa hiyo anapokuambia ingia katika chumba chako cha siri, unarudi moyoni na kuangalia moyoni mwangu nimejaza nini ambacho ninaweza nikatamka katika hali ambayo ninapitia.
Yes.
Na hapo ndipo panakuja umuhimu wa sisi kusoma neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu tunajaza kitu ndani ambacho kinatuwezesha sisi kutamka kitu kwa sababu ya hali tunayopitia. Kwa hiyo anasema ingia katika chumba chako cha ndani, usali mbele za Baba yako aliye silini.
Amen.
Mungu humuoni kwa damu na nyama. Kama maombi lingekuwa tendo la damu na nyama, tungekuwa tunaona wakati wa maombi Mungu anakuja na kiti chake, anakaa hapa, alafu tunamuona Mungu amekaa, tunamwambia sasa Baba Mungu, unaona 1 2 3. Kwa hiyo anakuja mmoja mmoja, anajipanga mbele za Bwana, njoo, unazungumza, unazungumza, unamaliza. Kwa sababu ingekuwa jambo la mwilini, lakini kwa kuwa ni jambo la rohoni, tunazungumza na Mungu moyo kwa moyo. Biblia inasema the deep speak to the deep. Kilindi kinazungumza na kilindi kingine, kina kinazungumza na kina kingine.
Yes.
Moyo unasema na Mungu wako. Mungu anahusiana na sisi katika kiwango na hatua ya moyo.
Yes.
Kwa hiyo moyo wako anaposema ingia katika chumba cha ndani, anataka tuingie mahali mezani ambapo tunaweza tukakutana naye na kuanza kuzungumza naye.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wowote maombi yanapofanyika nje ya chumba cha ndani ya siri, wakati wowote maombi yanapofanyika nje ya eneo lako la ndani la moyo, hayawezi yakawa na matokeo.
Amen. Kelele.
Yanakuwa makelele.
Tuangalie sisi wa kwetu tunaomba. Namkuta mtu, Baba katika jina la Yesu Kristo. Yule dada anakuja amesuka nywele nzuri. Ona anavyotembea kwa madaa. Ha, asante Yesu. Wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Yaani nasahau kabisa ameshatoka kwenye chumba cha nani? Na yuko kwenye maombi hapo, ila anamuona dada yule. Yule dada amesimama kwenye kamera. Sijui ananiona katika jina la Yesu. Naona ananipata vizuri. Amenishika vizuri. Sijui na upande ananiona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi anasema tuingie katika chumba cha ndani, tufunge, jifunge. Unajua kuna wakati shida, matatizo ulionayo yanaweza yakakufunga, yakawa mbele yako, yakakutazamisha, ndio mwisho wako. Unapoingia katika maombi anachotuambia, toka katika shida ile, ingia mahali ambapo uko mezani, uko barazani, mahali ambapo unakutana na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23, kama wangelikaa katika baraza yangu ndipo wangelitoka na kitu cha kuwasikizisha watu wangu.
Yes.
Mungu anataka tuje barazani pake. Mungu anataka tuje mahali ambapo tutasema pamoja naye.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kwa mchungaji, ninaombaje? Hatua ya kwanza ya maombi ni lazima niende katika chumba cha sirini.
Cha sirini.
Bwana asifiwe. Maombi yenye matokeo ni yale maombi ambayo mtu anakaa hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, na anajua alipokaa hapa hivi anapoomba. Wengine hawanioni kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alipokaa hapa hivi anaomba, anajua Mungu yuko hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaulizaga watu, na mimi napiga kelele kweli wakati wa maombi nikiwa naomba. Wakati tunapopiga zile kelele za kuomba, hivi ni kwa sababu Mungu yuko mbali? What is the motive? Nini kinatusukuma ndani kupiga kelele? Nauliza. Emotion. Safi. Safi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kuomba kwa kupiga kelele. Hamna shida, sina shida nako na sina ugomvi nako. Lakini kama unapiga kelele kwa kuwa ulijifunza kwamba maombi ni kupiga kelele, then you are wrong. Unakosea. Kwa sababu tunapokuja kwenye maombi, maana yake anasema ingia katika chumba chako cha ndani. Hapa ndio nimeingia katika chumba cha ndani. Katika chumba cha ndani ni mimi na huyu aliyekaa hapa. Tuko kwenye nini? Mahusiano. Tuko katika nini? Mazungumzo. Tuko katika nini? Mabadilishano ya mistari ya kisheria kwa habari ya jambo ambalo tunataka litendeke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuona wazazi wangu wanaokoka, lazima nije na mistari ya kisheria ambayo kwa mfano Yeremia, Yoshua 24:14, namwambia Mungu umesema hivi utaniokoa mimi na nyumba yangu, kwa sababu mimi na nyumba yangu lazima tumtumikie, tukutumikie wewe Bwana. Kwa hiyo unamletea yeye na yeye anasema ndio, najua, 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 najua. Kwa hiyo na yeye anakupa. Unaweza ukawa unamwombea baba yako, unamwombea mama, mko hapa mnazungumza. Kwa hiyo sina shida na kupiga kelele, lakini kama unapiga kelele kwa sababu Mungu yuko mbali, then unakosea. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine tunabadilisha kabisa zoezi la maombi. Unawakuta watu kwenye maombi wameshika maombi hivi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rara masaka. Ni kwa sababu gani tunainua kiti? Mimi najaribu tu kuwafikirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Simama vunja. Simama vunja. Wengine wameshika na mapanga kabisa, anakata. Ka. Hatukati kitu cha kimwili, Tunakata kitu cha kiroho. Ila kuna wakati tunatakiwa tuuambie mwili sasa hivi niko ninavunja. Kwa hiyo unaweza ukaufanya kabisa, simama vunja. Tukasema tunavunja, navunja, navunja. Kuutambia mwili kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaendelea.
Amen. Amen.
Lakini sio kule kuvunja kwetu, sio kukata kufanya kwangu hivi ndio kunavunja. Kinachovunja ni matamshi yanayotoka katika kinywa changu.
Amen.
Sijui kama mnanielewa nyewe watu.
Yes, yes sir.
Hata kama utafanya mbwembwe na sarakasi, kama matamshi yanayotoka katika kinywa chako hayana nguvu, hayawezi kuvunja.
Yes.
Kuzungumza hivi kwa Pentekoste unagusa mahali pagumu sana. Maana ndio tulifundishwa, tuliaminishwa kukaa kwenye maombi masaa 6. Na mimi natamani sana mkae maombi 6. Nimeshawaambia masaa 9. Haleluya. Tutakaa masaa ngapi?
9.
9 tutaomba. Tuliaminishwa hivyo, tulifundishwa hivyo. Lakini tunazungumza tu 9 9 9 ta, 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 amina, tuna mabegi yetu hao mbio. Haya ndio maombi. Alafu masaa yote 9 Zabulon ulikuwa unazungumza gari, masaa 9 ulikuwa unazungumza nyumba, masaa 9 ulikuwa unazungumza watoto wako, masaa 9 ulikuwa unazungumza unaowadai madeni, masaa 9 ulikuwa unazungumza mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe, masaa 9, mke mwenza, mke mwenza, mke mwenza, mke mwenza, mke mwenza, mke mwenza, masaa 9. Mungu anainuka anasema mke mwenza ndio nini? Maana unajua kuna lugha ambayo ukizungumza Mungu afanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaposali, ingia katika chumba chako cha ndani, sali kwa baba yako aliye mbinguni. Mstari wa 7 anasema maneno haya, nanyi mkiwa katika kusali. Kanuni ya pili, ya kwanza nimesema kanuni ya kuingia sirini. Kanuni ya pili, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Hili ni eneo jingine wanatupigaga sana walokole. Mbona mnapiga makelele? Mbona mnapayuka? Kupayuka sio kutumia sauti kubwa.
Yes.
Katika Kiingereza NIV na tafsiri nyingine anasema hivi, don't use vain repetitions of word. Usitumie marudio rudio ya maneno yaliyotupu. Vain repetitions of word. Anasema ndio maana ya kupayuka payuka. Maana yake ninapoanza kufanya kurudia rudia maneno ambayo hayako katika neno la Mungu, ninapoanza kusema vitu ambavyo haviko, alafu navirudia na kuvirudia na kuvirudia, kwa Mungu nasikika kama mtu anayepayuka. Mungu kuna lugha anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Ina maana unapotumia, unajua kuna maombi unaweza ukaomba kama mtu wa mataifa.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako. Unamuona yule Agustino anavyolinga. Mungu ananilingia. Mungu unamuona anavyonilingia. Hey, unaona anavyotembea, anavyotembea. Baba, ninakuomba kile kiuno ukakibinue. Ukakitengue. Ili akitembea akikaa hivi, Mungu abaki hapo hapo. Unaomba kama mtu wa mataifa. God is love. Mungu ni upendo. Hata unapomwombea adui yako, huwezi ukamwombea adui yako kwa lengo la kutaka kumsababishia kiuno kitenguke. Bwana asifiwe sana. Ila unaweza kusema, Mungu katika jina la Yesu namuombea Agustino. Ni kweli Baba analinga, ananitesa, ananizodoa, anafanya kila kitu Mungu, lakini najua mimi nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wako. Ninakusihi Bwana katika jina la Yesu Kristo, mfanye Agustino aione sura na mfano wa kimungu ulioko ndani yangu. Yale maneno ambayo anayatumia ya kunizodoa, Mungu ukayafunge mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, na kumtazamisha uzuri wa uumbaji wako ulio ndani. Oh, hallelujah.
Yes, amen.
Sasa Mungu katika kitendo cha kuamua kumfunga kinywa, akiamua kumfanya bubu, ni yeye.
Akiamua kumtengua kiuno ni yeye. Kwa hiyo kanuni ya pili, usipayuke. Kupayuka ni kuzungumza maneno yaliyo nje ya neno la Mungu wakati wa maombi.
Amen. Yes.
Narudia, kupayuka ni kuzungumza maneno yaliyo nje ya neno la Mungu wakati wa maombi. Kila wakati unapozungumza maneno ambayo yako nje ya neno la Mungu au yanapingana na neno la Mungu katika maombi yako, unapayuka. Msipayuke payuke kama mataifa. Anachotuzuia ni kutumia lugha za mataifa katika maombi. Lugha za mataifa katika maombi ni zipi? Mataifa wanapoomba hawatumii neno la Mungu. Wakienda kwa kina Kalmanzila, wakienda kwa waganga, si ndio mataifa hao? Nyie watu mnanielewa?
Amen.
Mataifa hamna, haimaanishi Tanzania, haimaanishi Marekani, haimaanishi na Nigeria. Mataifa inamaanisha watu wasiookoka. Wanapoenda kufanya maombi yao na sala zao wanaendaje? Mungu mloge asione vizuri. Mungu mloge. Nani yule mchawi anamwambia yule Mungu wake, mloge asione vizuri, asisome vizuri, ashindwe kusoma, ashindwe kukaa ofisini. Hayo ndio maneno na lugha za watu wa mataifa. Mungu anatuambia tunapokuwa kwenye maombi sisi tusitumie lugha hizo. Anasema adui yako muombe. Bwana sasa mdeni wako muombe. Huyu mtu amenidhulumu hii hela, ninaomba katika jina la Yesu namfungia milango yote ya fedha. Sasa ukimfungia milango yote ya fedha atakulipaje? Hizo ni lugha za kimataifa. Lugha ya kimungu. Mungu nakushukuru, asante kwa sababu huyu mtu nilimpa fedha kwa moyo mzuri wa kumbariki na kutaka atoke katika shida alionayo. Baba, ninajua ni kwa sababu tu hajafanikiwa ndio maana hajanirudishia fedha alionayomdai. Ninasimama katika jina la Yesu Kristo kuomba ya kwamba umfungulie kila mlango wa kifedha unaohitajika kufunguliwa kwake, na siku ukimletea fedha mkumbushe Bwana deni ninalomdai katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah.
Amen.
Nimeomba maombi yale yale kwa mdeni wangu, ila wewe umemwombea afungiwe milango yote, hawezi akakulipa.
Funguliwe.
Bwana Yesu, eti magari yaharibike. Bwana Yesu. Maombi sio kuwaombea wenye nyumba wenu wasikumbuke madeni. Mungu ninamsahaulisha katika jina la Yesu Kristo, nampiga upofu asitembelee nyumba hii tena. Sasa si ndio maana unakaa kwenye nyumba inavuja, maana haitembelei. Angekuwa anaitembelea angekuja kufanya marekebisho ya nyumba, ila wewe umemfunga asije, umemfanya aisahau. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu mwenye nyumba ambaye amenifadhili. Asante kwa sababu ulimuinua katika saa na wakati kama huu. Mungu, ninaomba uzidi kumbariki. Mungu, naomba uzidi kumuinua. Baba, mpe majumba mengine ili aendelee kuwahifadhi wengine walio katika hali ya kama mimi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninajua ninakaa hapa na ninapaswa kulipa kodi kwa sababu ulisema nitajenga nyumba na kukaa ndani yake. Kwa kuwa sijajenga ya kwangu, ninakaa kwenye nyumba ya mtu mwingine aliyetumia fedha. Mungu, ni haki yake apate malipo kutoka katika nyumba hii ambayo ameijenga. Ninaomba sasa Bwana ukanifanikishe kunipatia fedha ili nikamlipe, tukae kwa amani. Maana unasema wewe Mungu katika mambo yote unatafuta amani. Mungu, natafuta amani na hao walionizunguka, sitaki magomvi pamoja naye. Mungu, nipatie fedha nimlipe katika jina la Yesu Kristo, sio kumsahaulisha. Bwana asifiwe. Nanyi mnapokuwa katika kusali msipayuke payuke, tumieni neno la Mungu. Kila wakati unaposhindwa kutumia neno la Mungu unapayuka. Kanuni ya pili anasema, kwa maana watu wa mataifa wanafanya hivyo, nao wanadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mungu hakusikilizi kwa sababu ya wingi wa maneno unayozungumza. Mungu anakusikiliza kwa pointi za neno unalolitamka mbele zake. Yesu akiombea chakula, ungekuwa ni wewe Agustino, watu 5,000 wamekaa hapo, una mikate mitano na samaki wawili, ungesemaje? Kwa hiyo Mungu ndio umetuleta hapa tuaibike.
Ndio nini Mungu, siku tatu tunakaa hapa bila chakula. We mwenyewe mkutano huu si wako Bwana. Sasa Mungu, ndio nini haya mambo ya kuja kuaibishana wakati huu? Hatuna hata chakula cha kuwalisha watu hawa. We Bwana Mungu wangu. Ndio maombi haya. Yesu akasema, Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiye unayetoa chakula. Alafu akamwambia wagawie. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiye unafanyaje? Alichokuwa anakizungumza nini? Yesu alikuwa analifaa Mathayo 6:33 25 mpaka 33. Anasema msijisumbue mle nini, mnywe nini, kwa sababu mataifa anajisumbua. Baba yenu wa mbinguni anajua. Mungu anajua nimekaa na watu hawa siku tatu na wanahitaji chakula. Kwa hiyo saa ya kuwapa chakula imefika, na ndio maana alianza kwa kuwaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula, akijua kwamba they have capacity, my Lord, wana uwezo wa kutoa chakula, kwa sababu chakula hakitokani kwa sababu umekipika. Chakula kinatokana kwa sababu kinatamkwa katika ulimwengu wa roho ili kidhihirike katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maombi ni matamshi katika ulimwengu wa roho wa mambo ambayo unataka yatokee katika damu na nyama.
Yes.
Walipaswa tu kutamka katika ulimwengu wa roho kitu ambacho wanapaswa kitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa kuwa yeye amesema, hata sisi twathubutu kusema.
Amen.
Watu wengi wananiuliza, mchungaji, ukiona uhitaji kanisani alafu ukiutaja tu baada ya muda mchache watu wameshainuka kutenda na umekwisha, unafanyaje? Sikiliza, siwashirikishagi uhitaji ambao Mungu hajaniruhusu kuwashirikisha. Kwa hiyo nakaa na Mungu mpaka Mungu akisema sasa washirikishe. Akisema sasa washirikishe, ni kwa sababu saa imefika, kuna watu wameshawaandaa wakutana na uhitaji ulio.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanuni ya pili, acha kupayuka. Hebu Mungu kumwambia acha kupayuka.
Acha kupayuka.
Anza kutumia neno la Mungu. Kanuni ya tatu, mstari wa 7, wa 8 anasema hivi. Wa 8 anasemaje? Wa 8 anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji hata kabla hamjaomba. Anaendelea kukazia pale pale. Hatuombi kwa sababu Mungu hajui. Mwambie jirani yako acha ujinga.
Acha ujinga.
Wiki hii nimesema sentensi ngumu sana, na ngoja niseme, najua walokole watanipiga mawe. Ni hii: hata kama hatutaomba, Mungu atafanya. Mungu hafanyi kwa sababu ya maombi tuliyofanya.
Yes.
Nasema hivi, Mungu hafanyi kwa sababu unaomba.
Hapana.
Anasema hivi, hata kabla hamjaomba anajua mnayoyahitaji. Kwa nini tunaomba? Ili kutamka kama yeye alivyotamka. Kwa nini tunaomba? Ili kuonyesha imani yetu kwake yeye aliyotamka. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu tunataka tuipe mbingu ruhusa sasa ya kuingilia. Hicho tu. Bwana asifiwe sana. Lakini si kwa sababu tunaomba. Ndio maana anasema hivi, yeye anawapa mvua wenye haki na wasio haki. Unaweza usiombe mvua kabisa, lakini itanyesha tu. Muombe msiombe, itanyesha. Inaweza ikachelewa, lakini itanyesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mvua inanyesha kwa sababu majira na wakati umefika.
Yes.
9. Anatupa kanuni ya tatu. Nimesema ya kwanza, ingia sirini. Kufanya. Usiombe ukiwa nje ya maombi. Sio kitu kinachotoka kichwani, kinatoka moyoni. Ya pili, usipayuke. Kupayuka ni nini? Kusema maneno yaliyo nje ya neno la Mungu. Kanuni ya tatu anasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Sasa kuna Wakristo fulani ambao wameikadi sala, Baba yetu. Twendeni basi. Ehe. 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 Aha. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii sala haikuwa kwa ajili ya kutamka, pamoja na kwamba tunaweza tukaitamka, Lakini hii sala ilikuwa inatupa kanuni zinazoongoza maombi yanayojibiwa. Kanuni ya tatu anayotufundisha hapa, anasema hivi ni Baba, nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kanuni ya tatu, tunayemuomba ni Baba
yetu.
Ili maombi yajibiwe, ni lazima ujue unayemuomba ni Baba. Shida ya watu ni kwamba wanadhani wanamuomba li Mungu lilo ligumu kujibu. Nataka nikafunge siku 3 mlimani, nimlazimishe Mungu afanye. Mungu alazimishwe. Kufunga hakumsaidii Mungu kujibu. Kufunga kuna kusaidia wewe kuwa karibu na Mungu.
Yes.
Hamjanielewa niye watu?
Amen.
Sasa tufunge tusifunge? Fungeni vizuri kabisa. Na mimi nafunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa hili ni mabingwa kweli wa kufunga. Tunafunga siku 3 kila mwezi. Tunafunga siku 40 kila mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine ni mabingwa wanafunga siku zake 2 kila wiki. Wengine siku 1 kila wiki. Kanisa hatufungi, tunafunga. Na mimi nafunga. Kufunga ni kubaya? Hapana. Kufunga kuna mlazimisha Mungu? Hapana. Kufunga kunafanyaje? Kuna nisaidia mimi kurudi kwenye frequency ya kumsikiliza Mungu.
Amen.
Kwenye mawimbi ambayo naweza nikamsikia Mungu. Kufunga kunachofanya kunaniongezea tu mimi umakini wa kumsikia Mungu vizuri zaidi na kwa wepesi zaidi. Kunaongeza my sensitivity, kunaongeza umakini wangu kwa Mungu. Lakini hakuna namna yote inayofanya kumlazimisha Mungu au kulifanya jambo liwai. Mungu hajibu kwa sababu umemlazimisha liwai. Anajibu kwa my Lord, kwa majira na wakati wake.
Amen.
Nafikiri ni Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 anasema hivi, Mungu hawai wala hakawii, lakini katika majira na wakati wake anafanya. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku ngapi? Siku moja. Kwa hiyo wakati wewe unahisi ya kwamba amechelewa, yeye anaona tu ni masaa machache ndani ya siku, maana siku moja kibinadamu ni masaa 24. Kwa hiyo kwa miaka 1000 ya Mungu mbele za Mungu ni sawa na masaa 24. Kwa hiyo kama umesubiri jambo miaka 5, inawezekana hujamaliza hata dakika 5 mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, acha utoto.
Acha utoto.
Mimi naacha wokovu sasa. Nimeliombea, nimekuja kanisani, wameniombea, wamenibarikia mikono. Naacha wokovu sasa maana sijapokea majibu. Acha utoto wewe. Kwa Mungu ni dakika 5 tu ndio zimepita. Yeye kapanga, ikifika dakika 10 anajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo tunayemuomba ni Baba. Ukitaka maombi yako yajibiwe, jua unayemuomba ni Baba. Ni Baba. Na wanaume wote hapa mtakubaliana na mimi. Wakina Fabiani, wakina Zabloni, wakina Baheta hapa mtakubaliana na mimi. Mwanamume yeyote anafanya kazi kwa sababu ya vitu viwili. Moja, mke wake; namba 2, watoto wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwanamume akiwa na hela mfukoni, umkumbushe kununua chakula. Ni wale tu ambao akili zao zimefyatuka. Mwanamume akiwa na hela umkumbushe kuleta, maana kimsingi anafanya kazi kwa ajili ya kuleta vitu vizuri nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni dream, ni ndoto ya kila mwanamume, familia yake ikae na furaha, ikae na amani. Ndoto ya kila mwanamume. Mke wake apendeze mjini. Aseme mke wa fulani yule. Mwanamume ni kama majogoo. Mnaonaga majogoo? Au madume ya mbuzi, madume ya ng'ombe, si unaonaga eh? Yakiwa na majike yako hapo mbele, ni fahari ya kila dume kupita mbele, linayapitia yale majike, linajitembeza. Fahari.
Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unayemwomba huyo mwanamume ndiye baba. Haleluya. Watoto hawapigagi magoti. Baba nile, tule nyumbani, chakula baba, chakula baba, chakula, chakula baba, chakula, chakula, chakula. Ukimjua Mungu kama baba, kuna maombi unaweza usifanye. Kuna maombi unaweza usifanye kwa sababu Mungu ni baba. Kwa hiyo tunapomwendea hata wakati mwingine hatuhitaji kupiga makelele tunataka kupiga. Jamani, naomba mnielewe. Si kwa guess, mimi ni miongoni mwa watu wanapiga makelele kwenye maombi. Wewe acha tu. Haleluya. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikiwa excited kwenye maombi naweza nikainua kiti. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sipingi kabisa hivi vitu, naomba mnielewe vizuri. Mimi ni miongoni mwa watu ambao siwezi kuomba kwa kunong'ona. Nikiomba kwa kunong'ona mimi nasinzia. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao lazima niombe na nisikie ninachojiombea. Kwa hiyo lazima nitoe sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu yeye amebarikiwa na Bwana. Yeye anaweza akakaa kona yake akaomba hapo, hataki kelele. Mimi siwezi. Bwana asifiwe sana. Mimi kuomba lazima ikibidi nitembee kuambia mwili tuko kwenye maombi sasa. Oh haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nauambia yani hatua yangu na yenyewe inakubali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, my Lord, katika jina la Yesu. Hatua zangu na zenyewe zinakubali kwamba tuko kwenye nini? Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu wa jinsi hiyo. Haleluya. Lakini naweza kusema hivi, tunayemuomba ni Baba. Tunayemsemesha ni Baba anayejua wakati ninapohitaji nguo, anayejua wakati nahitaji chakula, anayejua wakati nahitaji school fees, anayejua wakati nahitaji kodi ya nyumba, anayejua ni wakati gani naumwa mimi, anahitaji ninahitaji matibabu, anayejua wakati huu nahitaji mapumziko ya kwenda kupumzika, aniandalie pesa ya kwenda kupumzika.
Yes. Yes. Yes.
That is my God, that is my Father.
Yes. Yes.
Huyo ndiye baba yangu, huyo ndiye Mungu.
Mungu wangu. Yes, Mungu wangu.
Oh my Lord.
Yes.
Kwa hiyo hata napoenda kumsemesha kwa habari ya hitaji, si kwa sababu hajui, ila ninachofanya ni kumkumbusha tu. Maombi ni nini? Kumkumbusha tu Mungu yale aliyosema.
Amen.
Mungu. Si ndio anasema katika Isaya 42:26, 23 sijui 26. Anasema tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Kwa hiyo maana yake mimi namwendea Mungu, naanza kumkumbusha Mungu, lakini ni wewe ndio uliniambia mwaka huu ni mwaka wangu, it is the year of establishment. Wewe ndio uliniambia.
Yes.
Mimi sikutunga, wewe ndio ulisema. Kwa hiyo nataka nione establishment. Nataka nione development. Mungu, mbona development zimechelewa? Si wewe ulisema? Establishment si imechelewa? Si wewe ulisema? Kwa hiyo unachofanya kwenye maombi ni kumkumbusha Bwana. Kwa hiyo maombi ni kumkumbusha Mungu, sio kwa sababu hajui. Kwani yeye ni baba. Kila baba anajua wakati mnahitaji chakula. Kila baba yuko tayari kwenda kubeba zege ili alete chakula nyumbani, mkate nyumbani, lakini ameubebea zege. Anaweza akajibana kule wakati anabeba zege, akala shilingi 1000, awaletee shilingi 10,000 ambayo mtaila na kuimaliza siku hiyo hiyo.
Amen.
Kanuni ya tatu, tunayemuomba ni baba. Sasa niseme hivi, kuna watu mmekulia katika mazingira na familia ambazo baba alikuwa na sura mbaya. Sura mbaya katika maana ya kwamba alikuwa mkali. Sura mbaya kwa sababu aliwakimbia nyumbani. Sura mbaya kwa sababu alikuwa anampiga mama yenu. Sura mbaya kwa sababu mlikuwa mkimsikia wote mnaenda chini ya uvungu. Kwa hiyo ukiwaambia watu Mungu ni baba, wanasema kama yule babangu. Na ndio maana watu wengine wakija kwa Mungu wanakuja na picha ya yule baba yao waliyekuwa wakimsikia, wanaenda chini ya uvungu. Kwa hiyo ndio hapo unaona mtu anamtafutia timing. Si unajua watu mlivyokuwa mnataka kuomba vitu kwa baba yenu, mnamtafutia nini? Na kuna watu kwenye maombi wanamtafutia Mungu nini?
Timing, anasogea kidogo, anajua tulikuwa tunapitia kwa mama. Na ndio maana kuna watu hawawezi wakaomba wenyewe, wanachojua ni kupitia kwa wachungaji wao, kwa sababu walizoeshwa ili kumkaribia baba ni lazima upitie kwa mama.
Yeah.
Hawajanielewa. Ulikuwa unapitia kwa mama, kwa hiyo namna pekee nipitie kwa mchungaji, mchungaji niombee hili jambo kwa Mungu. Binafsi hana ujasiri, kwa sababu hukuwa na ujasiri wa kwenda kwa baba yako. Kila kitu kilikuwa kinapitia kwa nini? Kwa mama. Kwa hiyo lazima. Na familia zetu za Kiafrika nyingi zimekuwa hivyo. Ukitaka jambo lako likubalike haraka, unalipitisha kwa nani? Kwa mama. Na ndio maana watoto wengi ni watoto wa mama. Na hasa watoto wa kiume. Sisi wengi ni watoto wa nani? Wa mama.
Mama.
Na sijui kwa nini wa baba tulikuwa na shida au wana shida na watoto wa kiume. Vijana wengi sana wa kiume tunapitiaga kwa mama. Bwana asifiwe sana. Mpaka mimi, yani kuna mambo nikitaka wepesi unafanya care of mama mpaka sasa hivi. Kwa sababu ilishajengeka. Ni rahisi kumwelezea mama kuliko kumwelezea baba. Ukitaka kuoa, wa kwanza anayepata taarifa ni mama kabla ya baba. Ukitaka kuolewa, wa kwanza ni nani? Si kweli Nelson? Hey, mama. Sababu most fathers, baba wengi sio responsible fathers. Na hawafikiki. Wamejitengenezea mazingira yasiyofikika. Wamejiwekea kiti, na ndio hapo ndicho hicho ambacho kimejitokeza mpaka leo kanisani. Mungu mmemweka hapa juu. Kwa hiyo tunamfikiaje pale? Unatafuta kona ya kufanyaje? Na ndio maana kuna wengine wanajua kwamba siwezi kwenda kwa Mungu bila kuwa na sadaka. Nani alikwambia unakuja kwa baba yako na sadaka?
Mm.
Yeah, he is your father. Uwe na sadaka usiwe na sadaka unakuja.
Amen.
Wachungaji wengine wanakuambia huwezi ukamsogelea Mungu bila kuwa na sadaka. Uongo. Uongo. Nikuulize, Clint, watoto wako wanahitaji sadaka ili wakusikilize. Uwasikilize. Sasa baba, nimekuletea sadaka ya pipi hii baba, alafu nisikilize, nadaiwa ada ya shule. Uongo. Yes. Sadaka ni nini? Sadaka ni jambo ambalo linaelezea uhusiano wangu nilionao na. Sisemi msije mbele za Mungu na sadaka. Maana kuna wengine wakisikia hivyo wasema hey, haleluya. Kuanzia leo sitoi nini? Sitoi sadaka. Hizi kweli ni ngumu sana wachungaji kuzihubiri. Umenielewa? Kweli nini? Ngumu sana kwa sababu zina nullify, zinavunja theolojia nyingi sana ambazo wachungaji wametengenezea na makanisa yametengenezea. Tuliambiwa ili tutokee mbele za Mungu usitokee mikono mitupu. Mimi nawauliza, kwa baba yako mara ngapi umetokea bila ukiwa mikono mitupu? Alikuhudumia, kukuhudumia? Ila sadaka ni kuelezea tu uhusiano wangu na nani? Na baba. Kwa hiki baba. Juzi Destiny wangu alikuwa na birthday. Mama yao aliwanunulia box la pipi. Wamekula zile pipi. Akasema siwezi kumaliza hizi pipi. Jana nimerudi kanifungia pipi, anajua anapenda pipi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako pastor anapenda pipi. Kanifungia pipi zake kama 10. Ile nimekuja nasema baba, hizi ni zile pipi zako. Hiyo ndio sadaka. Nini? Ananiletea pipi sadaka. Analeta mama hakupewa. Kwa sababu tuna level mbili za uhusiano hapa. Bwana sasa. Hivyo, kwa hiyo ananiletea nini? Ananiletea sadaka. Unawaletea nyumbani watoto wako kuku, wanapika kuku.
Wakipakua usiku kabla baba hujaja, wanajua hiki kitu alichokitafuta ni baba. Unakuta wamekutengea kamnofu kamoja viwili, wamekuhifadhia pale juu. Ukija wanakuambia, baba karibu, tumeisha kula, lakini hizi tulikutengea sadaka.
Amen.
Wanaonyesha walikuwa na uwezo wa kula zote wasikubakizie, kwa sababu ni haki yao kula zote wasikubakizie, ila wanakuletea kidogo ule kwa sababu wanataka sadaka. Ndio maana kwa hiyo ukizungumza sadaka, sadaka ndio hiyo. Na kama sadaka haizaliwi katika moyo huo, haina maana. Mungu, jinsi ulivyonifanikisha mshahara, mimi napata milioni 2. Oh Mungu wangu, 400,000 hizo hapa. Inazaliwa kutoka katika pendo, sio katika kulazimishwa, sio katika hofu, sio kuambia usipotoa utakuwa maskini. Uongo. Bwana asifiwe. Tunayemuomba ni nani? Mwambie yako tunayemuomba ni nani? Msisitize tena, mshikilie mkono, mwambie tunayemuomba ni nani?
Ni Baba.
Bwana asifiwe. Na kama kuna watu mlikulia katika familia mlizotelekezwa na baba zenu, kama kuna watu ulikulia mama ukaachwa na mume, hapa una picha ya baba. Mungu amenipa mimi na mama yenu muone kwamba tunaweza tukawa baba kwenu, ukaona picha ya baba. Nikirudi nyumbani, hizi suti navaa kwenu nyinyi hapa. Hizi kaunda suti na suti na nini navaa ili kuonyesha tu the image of the church. Nikirudi hapa, mimi niko kwenye bukta. Nikirudi nyumbani mimi natafuta gozi la kucheza. Dani piga rudisha, Destiny piga piga rudisha, piga ni ndio baba. Mungu anatakiwa kuwa hivyo eh? Unafanyaje?
Rudisha.
Mungu sio kuliona kama liko mbali unamtafutia. Namtafutia timing. Timing ya kumtoa gari. Timing ya kumchomoa nyumba. Mwambie jirani yako acha uchizi.
Acha uchizi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni ya tatu, ukitaka maombi yako yajibiwe, jua unayemuomba ni baba. Baba maana yake anajua. Katika lugha ya Kiingereza tunasema hivi, baba ni chanzo. Baba ni msingi. Baba ni sustainer, yani mtegemezaji. Baba ni mlinzi. Juzi hapa Jumapili, Jumatano sisi tulikuwa tunafundisha hapa. Mtu mmoja akaniambia, anauliza sasa pastor, kwa hiyo nikawa nawaambia hivi, unaweza usiombe. Mtu mmoja akaniuliza swali hapa, akaniambia, kwa hiyo nisipoomba si mapepo usiku yatanivizia, yatanivamia. Sikiliza, shida ndio hiyo, tuliaminishwa kwamba nikilala bila kuomba maana yake mapepo yatanivamia. Theolojia. Hakuna baba anayesubiri sasa, aha, aha, kumbe wamenitenga, ngoja nitawakomesha. Mapepo, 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 njoo waingie. Huyu sasa kwa Mungu, atakuwa Mungu mjinga huyu. Anaita mapepo, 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 ingia sasa, ingia, ili ajue mimi ni baba. Ngoja niseme hivi, kama kuna mwanamume na uko hapa, kama kuna baba na uko hapa, unaingiaga baba ameingia. Baba ndio baba amefanya, baba ame. Kama kuna mwanamume uko hapa, acha. You are not a man. Sio mwanamume kwa sababu unajitambulisha na kutambulisha hadhi yako ndani ya chumba. Hata ujitambulishe usijitambulishe, you are a man, you are a father. Sihitaji kuwanyima chakula siku mbili ndio muelewe kama mimi ni baba. Mnakula na bado mnaelewa ni baba. Hata mkimaliza chakula chote nikija pameisha, hamna shida. I'm still a man. Bado ni baba, bado ni provider, bado ni sustainer, bado ni protector, bado ni counselor. Hallelujah! Baba ni chanzo, baba ni mlinzi, baba ni msingi, baba ni mtoaji, provider, baba ni mtegemezaji. Kwa hiyo ukishamjua hivyo, unajua Mungu hawezi akaruhusu nipitie katika shida ninayoipitia. Akiruhusu nipitie shida katika hii shida ninayoipitia ni kwa sababu kuna jambo baba anahitaji niweze kujua. Mimi wakati ninakuwa, Ilikuwa hivi. Wakati wa likizo tukirudi nyumbani, baba alikuwa anawapa likizo wafanyakazi wote wa nyumbani. Sisi tulikuwa tunafuga ng'ombe. Unakuta ziko nyumbani za kukatia majani. Tuna mashamba. Wakati wa likizo baba anaondoa watu wote wale wafanyakazi wote, anawaambia na nyie saa yenu ya likizo imefika. Kwa nini? Tumerudi nyumbani. Wakati huu nikiwa mtoto nilikuwa mjinga kweli. Nilikuwa naona baba anatutesa. Anatutesa. Mimi nimetoka huko kula maugali shuleni na madarasani, kila siku niko darasani, ananilisha hapa, analeta hapa, ananifanya nilishe ng'ombe. Au wafanyakazi si wakae walishe ng'ombe. Mimi nimejifunza kupika ugali, nimejifunza kulisha ng'ombe, nimejifunza kupasua kuni, nimejifunza kulima bustani. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba baba alikuwa ananitesa. Baba alikuwa ananifundisha aina nyingine ya maisha. Baba alikuwa ananionyesha kuna wakati unaweza usiwe nyumbani kwangu lakini unahitaji kujitegemea. Baba alikuwa ananionyesha kuna wakati unaweza usiwe na mfanyakazi wa ndani lakini nguo zako lazima ufue.
Amen.
Baba alikuwa ananionyesha kuna wakati unaweza usiwe na mfanyakazi wa ndani lakini lazima nyumba iwe safi, upige deki. Baba, kuna wanaume hapa mke wako akiugua tunakuta masufuria yamejaa mpaka kule juu kwa sababu hukufundishwa nyumbani kwenu. Chai na mkate kikombe umeacha. Chai na mkate, sufuria na chai umeacha. Siku mpaka mke akipona anauangalia mlima Kilimanjaro. Anaanza kujiuliza hivi wapi ndio naishia wapi? Shida. Kwa hiyo baba alikuwa anatufundisha kazi hivyo. Mimi leo niweke mahali popote nitaishi. Niwe nina kipato sina kipato nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisha nipa ardhi, kuna maji, nitafuga, nitalima, nitapata mboga. Shida yako unanunua mchicha kila siku. Pale nyumbani kwako umepanda maua. Shida ukufundishwa. Muulize huyu mama, atawaambia. Mimi pale nyumbani kwangu waliofika pale Rau, wakati ninakaa Rau, utagundua kwenye bustani zote za maua nilikuwa nimepanda mboga za majani. Bwana asifiwe sana. Tunakula mboga tulizofanyaje? Oh, mimi nakaga mjini, hakuna shamba la kulima. Ujinga tu. Ujinga wako tu. Bwana asifiwe. Kanuni ya tatu tunayemuomba ni nani? Baba. Mwambie tunayemuomba ni Baba.
Tunayemuomba ni Baba.
Kanuni ya nne. Kanuni ya nne. Kanuni ya nne. Anasema Baba yetu. Hapo hapo. Kanuni ya nne, unayemuomba ni mwenye jina kuu kupita majina yote. Ili uombe na uone matokeo ya maombi unayoyaomba, ni lazima ujue ya kwamba unayemuomba jina lake ni kuu kuliko shida unayopitia.
Amen.
Shida ya watu wengi, kwa nini hawajibiwi maombi yao? Wanapokuja kwenye maombi mbele za Mungu, wanaiona shida yao ni kuu kuliko Mungu wao.
Kuliko Mungu.
Mungu anataka ufike mahali uone, haijalishi ni nini unachokutana nacho, yeye bado ni mkuu kuliko kile ambacho unakutana nacho.
Amen. Yes.
Anasema jina lako litukuzwe.
Amen.
Lazima uwe tayari kumtukuza Mungu katikati ya hali unayoipitia.
Unayopitia. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa kuwa sikwenda shule, sikusoma. Kwa sababu hata mitume wa kwanza wakina Petro na Yohana walipowatazama walijua ya kwamba walikuwa pamoja na Kristo.
So.
Mungu, asante kwa kuwa umenipa nafasi ya kuwa pamoja na wewe, ili kila atakayenitazama ajue ya kwamba kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi, hakutokani na degree wala cheti nilicho nacho, hakitokani na familia nzuri niliyotokea.
Yeah. Yes.
Kuinuliwa kunatoka kwako Bwana. Sijaenda shule ili kuwa ushuhuda katika maisha yangu. It is not the disadvantage. Sio hasara kwangu. Sijaenda shule kama kwa sababu ni hasara kwangu. Sijaenda shule kwa sababu unataka niwe ushuhuda
Yes. Yes.
wa mtu aliyebarikiwa. Bwana asifiwe. Shida yako wewe, Mungu, niko hivi nilivyo kwa sababu sijaenda shule. Hujawahi Kusoma habari za yule mtu mmoja alikuwa anaumwa, amekapagawa na mapepo. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakamkemea, wakashindwa, akamleta kwa Yesu. Yesu akamfungua. Baadaye wakauliza Yesu, ni nani alitenda dhambi, wazazi wake au huyu mwenyewe? Akasema huyu hajatenda dhambi, wazazi wake hawajatenda dhambi. Imekuwa hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kila ugonjwa ni kwa sababu ya dhambi, sio kila ugonjwa ni kwa sababu ya mapepo, sio kila ugonjwa, mengine yanaruhusiwa kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Yes. Yes. One. Yes.
Mungu kuna vitu anaviruhusu ili ajitukuze ya kwamba yeye ni Bwana.
Yes. Ni Mungu. Yes.
Jina la Mungu linapaswa kuwa jina kuu kuliko majina yote. Jina la Kristo linapaswa kuwa kuu na tatizo lako liwe dogo kama sisimizi. Wengi wenu mmelifanya tatizo lenu kuwa kubwa kama mlima Kilimanjaro na Mungu wenu kumfanya kuwa mdogo kama sisimizi. Mungu anataka ubadilishe hiyo. Mpaka utakapobadilisha hiyo hautaona majibu ya maombi unayoyafanya. Mungu anasubiri ya kwamba alione jina lake ni kuu kuliko majina yote, na pindi atakapoliona jina lake ni kuu kuliko majina yote, Bwana atafanya, Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mungu anamtokea Musa. Musa anamwambia Mungu, nimekusikia, niko tayari kwenda kuwatumikia wana wa Israeli, lakini ninarudi kule kwao. Nikifika kule kwao, kitabu cha Kutoka sura ya 3, wakiniuliza jina la huyo Mungu uliyemuona ni nani, waambie niko ambaye niko. Maana yake ni kwamba ninaweza kuwa chochote wanachotaka nipate kuwa katika maisha yao. Mungu anaweza akawa chochote unachotaka awe kwako pale unapotaka awe. Shida yako hujajibiwa mpaka leo kwa sababu unamuona kuna mambo unaona ya kwamba Mungu hawezi, ndio maana unatafuta njia za mkato. Ikifika kulipa kodi ya nyumba, kwa sababu unajua kwamba Mungu hawezi, uko tayari ukalale na mwanamume ili upate kodi, kwa sababu umemuona Mungu hawezi.
Hawezi.
Ikifika kuomba kazi katika ofisi fulani, kwa sababu hauna connection, uko tayari utoe rushwa utengeneze connection katika ile ofisi uingie katika kazi, kwa sababu ulimuona Mungu hawezi. Na ndio maana hujibiwi. Umetoa rushwa mpaka za mwili wako mwenyewe, hujaitwa kazini. Sababu kuinuliwa hakutoki mashariki ama magharibi, ila kuinuliwa kunatoka kwa Bwana. Jina la Mungu linapaswa kuwa kubwa kuliko shida unayoipitia.
Amen.
It is until you recognize that. Ni mpaka utakapotambua hilo ya kwamba Mungu jina lake ni kuu kuliko hicho unachokipitia, ndio Mungu atakapoingia na kufanya kile ambacho unataka aweze kufanya.
Amen.
Mungu anaweza akawa chochote kwako.
Yes.
Wakati ule ninaumwa, kabla sijawaza kwenda hospitalini, ananiambia katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, alipigwa kwa ajili ya dhambi zetu, adhabu ya makosa yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi Kristo tumepona.
Yes.
Na hivyo kwangu yeye anaitwa Yehova Rafa,
Mungu mponyaji.
Bwana aniponyaye.
Amen.
Maana yake ni nini, Pastor Elizabeth? Hakuna ugonjwa Mungu aweza akaponyesha.
Yes.
Hakuna ugonjwa Mungu aweza akatibu. Shida hautibiwi ni kwa sababu hujamwamini tu Mungu katika level ya uponyaji. Aonavyo mtu, Isaya Mithali 23:3, 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kama hujawahi kumuona Mungu kama mponyaji, hawezi akawa mponyaji kwako.
Amen.
Anakuwa mponyaji kwa yule aliyemuona mponyaji. Yeye ni Yehova Rafa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
It is until, ni mpaka umuone yeye kama Mungu mponyaji ndio anaweza akawa mponyaji kwako. Sasa shida yako wewe, ugonjwa kidogo paracetamol, ugonjwa kidogo diclofenac, ugonjwa kidogo amoxicillin, ugonjwa kidogo hivyo. Mungu hawezi akajidhihirisha kwako kama mponyaji.
Yes.
Fika mahali useme hii situmii dawa. Wengi wanarudi kwa Mungu akienda huko kote diclofenac, maparacetamol, amoxicillin nini yamegoma, anakuambia haya yamegoma, rudi kanisani. Akija anasema sasa ngoja nikajaribu na hii dawa inaitwa kanisani. Ngoja nikajaribu na hii dawa inaitwa Mungu. Nikajaribu na hii dawa inaitwa Yesu, inaitwa Mungu. Mungu anasema kwa kuwa amekuja kujaribu hawezi akapata.
Hawezi akapata.
Waebrania 11:6. Yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na yeye huwapa vipawa vyema wale wanaomwendea kwa kweli. As long as you don't believe, maadamu hutaki kuamini ya kwamba hawezi akaponya.
Wabili.
Waraka wa tatu wa Yohana 1:2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako njema kama vile roho yako inafanikiwa. Mungu ameshapenda na anataka uwe na afya njema.
Afya njema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na hofu nyingi sana katika ulimwengu huu. Naambia usile hiki, usile hiki, usinywe hiki, usile hiki, usile hiki, usinywe hiki. Sipingani na madaktari. Lakini na neno moja linanilinda. Kutoka nafikiri sura ya 15 mstari wa 23 anasema yeye atakibarikia chakula changu na kinywaji changu.
Ise.
My Lord, my God. Tangu ulipoweka hofu za kutokula vyakula na bado hujavila na bado umepata hiyo pressure na sukari ikaja. Sisemi ule ovyo ovyo. Hebu mwambie yako acha kula ovyo ovyo.
Acha kula ovyo ovyo.
Ila acha hofu.
Ila acha hofu.
Acha hofu. Kwa hiyo anaitwa Jehova Rafa.
Mungu aniponya.
Mchungaji, mimi ni mpweke, ninakaa tu peke yangu, sina hata amani, najisikia kuishiwa, naishiwa. Ni kwa sababu tu hujamjua Mungu ya kwamba yeye ni Jehova Shalom,
Mungu wa amani.
Bwana amani yangu. Wakati watu wote wamenikataa, yeye ni Bwana amani yangu.
Yes.
Wakati wote wamenikataa, yeye anaitwa Jehova Shama, maana yake ni Mungu aliyepo hapo. Jehova Shama. Yeye anaitwa Emmanuel, ya kwamba ni Mungu aliye pamoja nami. Maana yake ni nini, Pastor Elizabeth? Mungu hakuna hata siku moja anaweza akaniacha. Dini zilitufundisha ukitenda dhambi Mungu anakuacha.
Mungu anakuacha.
Uongo. Neno la Mungu linasema tulipokuwa tukingali wenye dhambi. Si ndio? Tulipokuwa tukingali wenye dhambi, Kristo alitupenda na akafa msalabani kwa ajili yetu.
Alitupenda.
Alitupendaje wakati tuna dhambi? Kwa hiyo dhambi haimuondoi Mungu. Dhambi inatusogeza sisi mbali na Mungu. Ndio shida ya dhambi.
Yes.
Shida ya dhambi ni kwamba Mungu yuko pale pale ulipokuwa umesimama naye, ila ukianza kufanya dhambi unapiga hatua.
Wewe ndo unarudi.
Fanya dhambi unapiga hatua. Mungu yuko pale pale. Hajawahi kukuacha.
Wewe ndo unamwacha.
Ila sisi ndio tunamwachaga. Ah, mjanielewa. Hivi ni watu mnanielewa?
Amen.
Mwambie jirani yako umepiga hatua ngapi mbali na Mungu?
Umepiga hatua ngapi mbali na Mungu?
Dhambi inachofanya Mungu anakuwa hapa. Nisikilize, utanielewa vizuri. Mchungaji, mbona Warumi 3:23 inasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaielezeaje? Maelezo ndio haya. Nilipokuwa hapa karibu na Mungu, nikiwa hapa karibu na Pastor Elizabeth nasikia joto lake. Mpenzi wangu, si ndio? Nikianza kusikia kusogea huko naanza kusikia baridi. Nikisogea nasikia baridi. Akiwa mbali kabisa nasikia baridi. Kuna umbali nitafika hata akizungumza simsikii. Mnanielewa wenyewe?
Chuma hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pale Biblia inaposema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ila maana nilipoanza kufanya dhambi nilianza kwenda mbali na Mungu. Kwa hiyo nikaanza kutoka mbele ya uwepo wake, nikaanza kwenda mbali na utukufu wake, nikaenda kwenda mbali kiasi kwamba nimefika mahali hata akizungumza sisikii.
Amen.
Dickson nakuita. Anasemaje? Anasemaje? Hujaona wahi kuona watu wanaitwa kwenye injili waokoke, wanasema kama vile anasemaje? Yaani yuko mbali to the distance, kiasi ya kwamba hata Mungu akizungumza uwezi ukasikia. Sio kwamba Mungu aliondoka pale, ila wewe umbali wako umesababisha usiuone utukufu wa Mungu. The more we come closer to God, we come in his presence. Kwa kadri tunavyokuja karibu na Mungu, tunakuja katika uwepo wake. Kwa kadri tunavyokwenda mbali na Mungu, tunaenda mbali na uwepo wake. Kwa hiyo anaitwa Emmanuel. Mungu hajawahi kumwacha mtu kwa sababu ya dhambi. Yo, Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 20 anasema, na huyu mtoto atakayezaliwa ataitwa jina lake Yesu, yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Umesikia hiyo sentensi? Watu wake na dhambi. Yaani hao watu wake wana dhambi zao. Yeye anakuja kuokoa. Kwa hiyo hata pamoja na dhambi zako wewe ni wa Yesu. Mchungaji, unaelezeaje Waebrania Sura ya 6 mstari wa 4, hao waliokwisha kukionja kipawa cha Mungu na kuonja mazuri ya kimungu, kuonja karama za kimungu, wakitenda dhambi, baada ya hayo hakuna toba tena. We, sio damu ya Yesu Kristo iliyokuokoa, ni hiyo hiyo inayosema katika waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, wapenzi nawaandikia kwamba msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, ambaye ni mpatanishi wa dhambi, sio dhambi zetu tu, lakini na dhambi za ulimwengu. Aliyokuwa anazungumza nao, alikuwa anazungumza na walokole. Huyu ni Yohana akiwa na miaka 96, anazungumza kwenye uzee wake, anazungumza na kanisa, wapenzi, tukitenda dhambi. Ndio huyo huyo anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 1:1-9 anasema hivi, nikisema kwamba sina dhambi wakati ninafanya dhambi moyoni mwangu ninajidanganya mwenyewe, wala kweli ya Mungu haiko ndani yangu. Nikiziungama dhambi zangu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Kinachowafanya watu waende jehanamu ni pale wanaposhindwa kuziungama dhambi zao.
Amen. Amen.
Sikiliza, hasemi ukitubu dhambi zako. Kuna tofauti kati ya kutubu dhambi na kuungama dhambi. Kutubu dhambi ni matokeo ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Kuungama dhambi ni pale unapofanya makosa baada ya kuja kwa Yesu Kristo. Tuko sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu ambaye hawezi kuniacha na wala hajaniacha.
Amen.
Anaitwa, kwa hiyo ninapojihisi niko mpweke, yeye anaitwa Jehovah Shammah, the Lord that is here, Bwana ambaye yuko pamoja nami. Anaitwa Emmanuel, Mungu ambaye yuko pamoja nami. Ndiye anasema wakusanyikapo wawili watatu, niko katikati yao. Kwa hiyo Mungu yuko katikati nini yetu.
Yeah. Yetu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikijiona kwamba sina mwelekeo, njia yangu ni kama imepinda, ninaona kama sina mwelekeo wa wapi nitatokea, yeye anaitwa Jehovah Rohi. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, nijapopita katika bonde. Oh my Lord. Yeye ni ananiongoza, ananielekeza, kwani ni Bwana aniongozaye, ni Bwana mchungaji wangu. Ukikataa kuchungwa ni wewe, lakini yeye ni Bwana mchungaji wako. Hebu moja yako, ukikataa kuchungwa ni wewe. Hujawahi kuona watu hawataki kuchungwa?
Nataka kuchungwa ni wewe.
Anaitwa Jehovah Rohi. Jehovah Rohi, Bwana mchungaji wangu. Ninapojihisi ya kwamba sina chakula, sina fedha, sina kodi ya nyumba, sina school fees, nimepungukiwa, nina uhitaji, yeye anaitwa Bwana atoae, Jehovah Jireh, Jehova Jireh. Mwanzo sura 22, wakati Ibrahimu ameambiwa toa sadaka, anaenda kumtoa mwanao Isaka, anafika mahali Mungu anasema, nimejua ya kwamba huwezi ukanizuiliwa kwa chochote, usimuue mwanao. Tazama pembeni, akaona kondoo ameshikwa katika kichaka, akamchukua, akapaita mahali pale, hapa ni mahali ambapo Bwana anatoa. Mungu huwa anatoa, anaitwa Jehovah Jireh, Bwana atoae. Mungu ni Mungu anayetoa.
Amen.
Wakati nikiwa na vita, nimekabiliana na Goliati kama vile Daudi alivyokabiliana na Goliati, lenye uwezo, lenye ujuzi, mapepo ya kikwenu, mizimu ya kwenu, roho za kwenu, roho za mababu, roho za mabibi, roho za kila kitu zimeinuka kinyume nawe, zinasema hawezi akaolewa, zinasema hawezi akafanikiwa. Ninachokijua ni kitu kimoja, je, anaitwa Jehovah Nisi, Bwana bendera yangu, ananiletea ushindi. Bwana bango langu, anaweza kunielezea. Bwana mtetezi wangu, anaweza kunipiga. Huyu anaitwa Jehovah Nisi, anaweza akainua bendera yake katikati ya vita,
Amen.
kuonyesha kwamba huyu ni mali yangu. It is my territory, ni mahali pangu, haruhusiwi mtu mwingine kutawala hapa. Anaitwa Jehovah Nisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ule unahisi ya kwamba haki yako imeondolewa, hakuna mtu yeyote anayekutetea, hakuna mtetezi yoyote, wote wameinuka kinyume na wewe, wamekugeuka, haki yako ni kama inaibiwa, haki yako ni kama inapotea. Anaitwa Jehovah Tsidkenu. Bwana asifiwe sana. Bwana haki yangu, Jehovah Tsidkenu. Muulize jirani yako, unamtaka nani wewe? Jehovah Rapha, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Jireh, Jehovah Provider, Jehovah Shammah.
Nataka nani? Wote wote. Nawataka wote.
Kwa hiyo anaposema jina lako litukuzwe, alikuwa anamaanisha nikipita katika Hali yote lazima nikumbuke jina ambalo linazungumza ukuu wa kimungu, nazungumza uweza wa kimungu katikati ya hali ninayoipitia, nilitamke.
Yes.
Na nikitamka hilo jina, yeye anainuka. Bwana asifiwe. Unamhitaji nani?
Amen.
Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Tsidkenu. Mchungaji, wewe hujui. Mimi ni yatima. Sina baba, sina mama. Wewe hujaelewa tu. Yeye anaitwa Abba Father. Baba wa yatima, mume wa wajane. Kwa anaposema jina lako litukuzwe, hakuna hali utapitia ambayo hakuna jina la Mungu linaloelezea ukuu wa kimungu katikati unachokipitia. Bwana asifiwe. Wewe unapitia kwenye nini? Tukupe jina la Mungu. Divorce. Si ndiye ameshasema ndiye ni mume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachotakiwa tu ni kumjua mume. Naambia Mungu kuwa mume wangu. Yeye atahusika. He is Abba Father. Kwa hiyo nenda katafute, utaona majina mengi ya kimungu. Nimalize hapa. Kanuni ya ngapi? Ya 5. Kwa leo ziko nyingine, nyingine tutaziendelea labda katikati ya wiki. Kanuni ya 5 kutoka katika sala ya Bwana. Kwa hiyo Baba yetu, jina lako, aha, ufalme wako uje. Kanuni ya 5 ni kwamba ufalme wa Mungu unakuja kwanza kabla ya mahitaji ulionayo. Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu unakuja kwanza.
Ufalme wa Mungu unakuja kwanza.
Unataka uombe na maombi yako yajibiwe, ufalme wa Mungu unakuja kwanza. Pastor, nataka kuingia kwenye maombi wiki hii nikaombe. Unaenda kuombea nini? Mungu naomba nyumba, Mungu naomba kiwanja, Mungu naomba gari, Mungu naomba mume, Mungu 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 fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia, fungua njia. Mungu anahitaji ufalme wake uje. Maombi, niseme hivi, maombi yoyote utakayoyafanya yasiyoonyesha ufalme wa Mungu utafaidika na nini kwa hicho unachokiombea, hayawezi akajibiwa.
Really.
Narudia. Maombi yoyote utakayoyaomba ambayo hayataonyesha ufalme wa Mungu utafaidika na nini, haiwezi akajibiwa.
Haiwezi kujibiwa.
Nikupe mfano? Niwape mfano? Waraka wa kwanza wa Samueli sura ya kwanza mstari wa 11. Tunazungumza habari ya mwanamke mmoja anaitwa Hana. Hana alikuwa na hitaji la mtoto. Tumbo limefanyaje? Limefunga. Hana alikuwa na mwanamke mwingine, mke mwenza. Huyu mke mwenza alikuwa anamtandika matusi kila siku. Hana kila mwaka akija, Mungu nimetukanwa, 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 nimetukanwa. Tumbo langu halizai, nimekosa mayai, mirija imeziba, hakuna Bwana, hakuna, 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 hakuna. Bwana nakuomba, Bwana, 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 matusi, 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 matusi. Mungu anajiuliza huyu anaomba nini? Ombi lolote ambalo utalifanya ambalo halitaunganishwa na ufalme, mwaka ukaisha, anarudi kwa mume wake anamwambia, umenishindwa kunipatia mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto. Mwanamume hana mtoto. Nipe mtoto, nipe mtoto. Mume anamuuliza, kwani mimi si ni zaidi ya watoto 10?
Anampa na mara mbili ya sadaka. Ukienda mwaka huu katoe tena. Mwaka mwingine anakuja, Mungu nimekuja na sadaka. No no baba. Baba unaiona sadaka? No no kabisa. No no kabisa. Mtoto, mtoto, mtoto. Niache kutukanwa, niache kuitwa tasa, niache kutembea kwa miguu. Nimetumia TZ11 miaka mingi. Bwana, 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 Bwana. Nakaa nyumba ya kupanga, masimango, natukanwa, natukanwa. Kimya. Mwaka wa tatu sadaka na hapa kaombe. Bwana ninakuja. Mungu unajua mwaka huu wewe ni mtetezi wangu uliye hai. Najua utaitika kwa ghafla. Utasema maneno yote unayosema. Kimya. Kwa nini? Hitaji halijaunganishwa na mbingu. Baada ya maombi ya miaka mingi, Ana akajua niliomba mwaka wa kwanza sikujibiwa, wa pili sikujibiwa, wa tatu inawezekana miaka mingi sikujibiwa. Mwaka huu nabadilisha maombi. Alipobadilisha maombi akasema maombi haya. Sikiliza haya maombi. Haya ndio alileta mtoto. Yule yule alikuwa anaomba kila mwaka apate mtoto. Mwaka huu akasema nabadilisha maombi.
Nabadilisha maombi.
Akaomba hivi. Akaweka nadhiri Hana. Akasema, "Ee Bwana wa majeshi." Sikia maombi sasa hivi. Anabadilisha. Ee Bwana wa majeshi. Kwa hiyo sasa hivi anamjua ni Bwana wa nini?
Wa majeshi.
Kwa nini? Alikuwa na vita.
Penina angejuta.
Alichotekeleza ni nini? Jina lako litukuzwe. Wewe ni Bwana wa nini?
Wa majeshi.
Wa majeshi. Akasema, "Ee Bwana wa majeshi, ikiwa," sikiza, anampa hii ni if and then. Ikiwa wewe utaliangalia teso langu. Sasa hivi aanze kuzungumza teso na nyanyaswa. Anasema anasema ikiwa utaliangalia teso langu na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na mimi mjakazi wako ukanipa mtoto wa kiume. Very specific prayer. Nitazungumza kanuni inayokuja huko mbele. Ukinipa mtoto wa kiume, ndipo nitakapokupa mtoto huyu Mungu siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani pake. Ameliunganisha hitaji lake na ufalme wa Mungu. Ni kweli mimi ninahitaji mtoto, lakini ukishanipa sikai naye. Huyu mtoto nitamleta akutumikie. Biblia inasemaje? Mwaka ule amerudi nyumbani. Kanasa. Aliponasa mimba amejifungua, akamnyonyesha mtoto akiwa na miezi 6. Siku ya maombi imefika. Ana akafunga vilago na vitu vyake. Akaja kuhani yuko Eli. Anamwambia Eli, niliomba nikamwambia ikiwa Bwana Mungu ukinipa mtoto nikazaa, huyo mtoto atakuwa kwako. Mtoto huyu hapa miezi 6, shika. Nilisema nitamleta kanisani, abaki kanisani. Ana anaanza kuondoka. Eli anasema, subiri, subiri, subiri. Njoo eleza vizuri kwanza. Ni nini hiki? Nilisema nitamleta madhabahuni akae hapa. Anasema sikiliza. Eli akamwambia hivi, sasa kanisaidie kuninyonyeshea mtoto mpaka akue. Hana akaenda akamnyonyesha mtoto kwa miaka 3. Alipohakikisha mtoto ameacha kunyonya, akafunga vilago vyake vyote, akamleta mtoto kanisani. Nyumbani alikuwa na nyumba, ni mwanamke alikuwa anapendwa, walikuwa na kitanda kizuri, walikuwa na kila kitu wanachokihitaji. Mume wake alikuwa ni mume tajiri, maana alikuwa anampa sadaka. Hawezi akampa sadaka kama hakuwa tajiri. Alikuwa anampa sadaka kila wakati. Akamfunga mtoto akamleta Samueli. Maisha yake yote amekulia kanisani, madhabahuni, analala madhabahuni. Mwanamke anatimiza nini? Anatimiza nadhiri, anatimiza ahadi, anataka mtoto awe sehemu ya ufalme wa Mungu. Mungu akamjalia watoto wengine, lakini Samueli amekuwa lango, mtoto wa kukaa kanisani. Shida yako ulikuwa unatumia TZ11. Kama Mungu, ukinipa gari, siku ukinipa gari Mungu, na kuhakikishia Mungu, ibadani nitawahi masaa 2 kabla. Sasa hivi una gari, unakujaga saa ngapi kanisani?
Wewe ndio mchelewaji kupita wote. Siku ya ibada ya katikati uonekane. Pastor John akiuliza, Boaz ulikuwa wapi? Mchungaji, unajua gari ilikuwa imeharibika, nilipeleka garage. Najua mchungaji, gari ilikuwa chafu sana, sasa nikaona Jumapili itabeba watoto wangu watapata mafua. Wakati unapanda zile daladala, Mungu aliwalinda na mafua. Leo katikati ya ibada naenda kuosha gari, umbumbumbu uzezeta. Ulimbukeni. Na hivi ndivyo walokole mnafanya. Mlikuwa waaminifu kweli kumtolea Mungu. Wakati unapata shilingi 500, unapata shilingi 1000. Angalia leo milioni 2 unazipata. Hey, ikifika 200,000 fungu la 10. Ile kwanza nimeona mchungaji siku hizi anavaa suti nyingi. Nikipeleka na hii inaenda kuongeza kaunda suti. Mungu akuhurumie tu. Mwambie jirani yako Mungu akuhurumie.
Mungu akuhurumie.
Mwambie Mungu akuhurumie.
Mungu akuhurumie.
Kanuni ya 5, Mungu lazima awe wa kwanza. Ukitaka maombi yajibiwe, Mungu naomba, nikupe kwa mfano, nataka kuomba nyumba. Nataka kuomba nyumba. Mungu, ninakushukuru kwa sababu uliniumba hapa ukanileta hapa duniani. Moja kati ya vitu ambavyo ulifanya Kristo, ulikuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Na moja kati ya vitu ambavyo ulifanya, damu ya Yesu Kristo ilikomboa kila ardhi. Mungu, saa imefika na mimi nahitaji, nasikia shauku ndani yangu ya kuwa na nyumba. Mungu, ukinibariki na nyumba hii, moja kati ya vitu nitakavyovifanya katika nyumba yangu, nitakuwekea chumba cha maombi mahali nitakapokutana na wewe. Ukinibariki na nyumba hii, kwa mfano, Mungu, watumishi wa Mungu wakija kanisani, naonaga wanaenda kulipiwa hotelini. Mimi Mungu nitatengeneza chumba special, nitakifanya kama standard ya hotel. Watu watakuwa wanakuja kulala kwenye chumba hicho. Alafu uone kama Mungu hatakufungulia mlango. Mungu ukinipa gari likabariki. Naonaga wale wana praise wanafanyaga mazoezi mpaka usiku wa manane na wanakosa usafiri wa kuwarudisha nyumbani. Mungu, mimi nitatoa gari langu mara moja kila wiki likawabebe kutoka kwenye mazoezi liwarudishe majumbani kwao. Nitaweka mafuta yangu. Sio unakuja unawabeba alafu unamletea mchungaji bili. Mchungaji, niliweka mafuta ya shilingi 50,000. Wewe hujielewi. Hili gari langu mchungaji, Mungu likibeba watumishi, kuna wakati ni kweli nitawabeba siku 5, lakini siku 3 ni za kwangu, nitazitoa sadaka kwako Bwana. Na asifiwe. Na uone kama Mungu hajakubariki. Chochote utakachokifanya katika ufalme wa Mungu, haijalishi ni kidogo kiasi gani, lazima watu wabariki. Lazima utabarikiwa. Lazima utabarikiwa. Usije ukawahi kudhani kuna kidogo utakachokifanya katika ufalme wa Mungu na ukashindwa kubarikiwa. Mimi najua kuna watu wananilipiaga kwenda kunyoa saruni na wako busy kweli kuhakikisha kwamba ikifika Jumamosi sijaenda kunyoa, na wakwaza. Watanipigia simu asubuhi, Pastor, leo ni siku ya kwenda saluni ukanyoe. Naijua sadaka yao na huwa ninawaombea. Na nataka nikwambie kwa sadaka hiyo lazima Mungu akubariki. Kuna watu wanafanya tu kazi moja ya kuja kuchukua viatu vyangu hivi, wanapeleka tu kwa shoeshine, vinapigwa dawa. Inawezekana analipa shilingi 1000, 2000, 3000, kimepigwa tu dawa. Hicho kiatu nikija hapa, wakati ninamwombea mtu mmoja hapa, akaja akakishika hapa, akabarikiwa, baraka inaweza kuacha salama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeheshimu tu mafuta yaliyoko. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu tu anasikia mchungaji anahitaji mchango wa kamera kwa sababu kuna vibaka vidokozi vidokozi, anasema hii haiwezi kapita, mimi mchungaji 20,000, mimi mchungaji 5,000. Ila mwingine anasema wapo wale wenye hela watachanga. Ujui unachokifanya. Unachokisema ni kwamba Mungu, nataka niendelee kuwa maskini, nataka niendelee kuwa muhitaji. Shida yako umeiangalia. Nimezungumza habari ya destiny, nimerudi nyumbani amenipa pipi 10. Anarudisha sadaka kusema asante. Sadaka huamuliwi kiwango. Shida umejiwekea wewe kiwango. Na ndio maana hakuna fursa yote ya kumtolea Mungu katika ufalme wake ambayo inaweza ikapita na wewe huna kitu cha kutoa.
Mchungaji, mimi nina 500. Shida yako umeidharau 500. Shida yako umeidharau buku yako. Ndio shida yako. Sasa nikitoa hii shilingi 1000 mchungaji atanionaje? Shida yako umedhani anayepokea sadaka ni mchungaji. Bwana asifiwe. Niendelee kusema? Na njaa si zinauma, matumbo si yanawauma. Simama tu pale ulipo. Tamalizia kanuni nyingine katikati ya wiki. Nataka nimjue na nizidi wokovu wake kamili, zaidi zaidi nimfahamu Yesu,
Nijue pendo lake na wokovu wake o zaidi zaidi nimjue fahamu Yesu, nijue